Ujeuri. Umeelewa? Naweza nikasema tunawashukuru wale ambao watakuwa wameandaa kwamba ngao ya jamii ichezwe mchezo mmoja. Nashukuru kwa nini? Kwa sababu si uhakika ninao.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hichi cha kimataifa mwanzo mzuri.
Licha ya kimataifa.
Tunawapongeza wachezaji wetu, benchi la ufundi, viongozi wetu wa Dar es Salaam Young Africans, yani na jopo lote. Hakika nilifurahi kuona karibia Dar es Salaam Young Africans yote, viongozi wake wote asilimia kubwa walikuwepo nchini Rwanda. Ni hakika kwamba walikwenda kuwasapoti wachezaji na mwaliko ulikwenda vizuri. Tumeenjoy soka, tumeona kikosi chetu, wachezaji wetu, ongezeko waliloliongeza viongozi wetu. Sababu Dar es Salaam Young Africans timu yetu sisi ilikuwa iko full, lakini kujazia jazia nyama tumeona wale wachezaji waliowasajili wengine tumewaona. Tuwapongeze sana viongozi wetu, hakika wao ni bora sana, wametushusha pumzi au kutushusha pressure. Tumewaona watu wetu. Sisi ndo timu pekee Tanzania na duniani kote, timu ya kwanza kuwaonyesha mashabiki na wanachama wao kikosi chao walichokisajili, wachezaji wao wanacheza hivi.
Na wao wamecheza, wameonesha
Wakina nani ndugu yangu Ngwale?
kutoka Misri Kizinga.
Ngwale, nataka nikuulize ndugu yangu, wewe umeona mechi ipi ambayo watu kule Misri wamecheza mechi? Usiwe mnafiki. Wewe umeona mechi ipi kuanzia dakika ya ngapi mpaka ya ngapi?
Umeona yale magoli yale.
Umeona magoli wamekuchukulia ka kipande kadogo wakakuwekea, so anafunga, sio na nani anafunga. Umeelewa? Wewe unacheza na wavunja kuni, unataka waonyeshe watu mechi full dakika 90, watu waone.
Kombe ya miogo yamo?
Sijui Bajaber, sijui nani amefunga goli kwenye njia ipi, imetokea wapi pasi, nani kapiga hivi. Waonyeshe. Hey, mimi napokea malalamiko mengi. Mimi si ndo kapteni wa mashabiki.
Wanakulalamikia bwana.
Mashabiki wanalalamika, wanasema kwa nini sisi viongozi wetu hawatupi mechi? Hatuoni timu yetu. Kwa sababu taarifa tulizonazo wakitoka tu huko moja kwa moja wakija wanafikia kwenye mchezo wa ngao ya jamii. Kwa sawa?
Kabla hatujafika kwenye ngao ya jamii Kizinga bwana, nataka kupata tathmini kidogo kutoka kwako. Umekionaje kikosi chako, lakini pia wachezaji wapya ambao wamewasajili msimu huu?
Kiukweli nimekiona kikosi vizuri, mwalimu ametesti mitambo, wachezaji wengi wamecheza vizuri sana sana. Nimefurahi kumuona Andrew Boye namna ambavyo anafunga goli. Wazi kabisa yule jamaa anajua kufunga na atafunga ya. Boye anajua kufunga kwa sababu mchezaji striker mzuri utamuona kwenye kujiposition kwenye nafasi, anakaa kwenye njia ipi, anapokea vipi mpira. Lakini unaweza ukaona wakati Pacome Zouzoua, namba 10 bora kabisa, jezi namba 10. Maana sasa hivi kapewa jezi namba 10. Ya sasa hivi anaitwa shilingi 10. Usajili mpya wa Dar es Salaam Young Africans, Pacome Zouzoua. Taarifa nilizonazo, yule Pacome Zouzoua wa 26 kipaji sio huyu jezi namba 10.
Emrudie hapo.
Yule Pacome Zouzoua wa jezi namba 26 kipaji sio yule, sio huyu wa sasa hivi. Huyu wa sasa hivi ni usajili mpya wa Dar es Salaam Young Africans, jezi namba 10. Ni mtu tofauti kabisa. Anafanya vitu yani ana assist na kufunga na anafanya barani zaidi ya yule ambaye watu walikuwa wameshamzoea. Unaweza ukaona pasi ambayo amepenyeza, pasi ambayo kiukweli kwa mtu ambaye anaujua mpira, ukimwangalia Luka Modric wa Madrid, ukimwangalia Iniesta, ukiangalia kina Messi, mara nyingi ni watu ambao wamekuwa wakipiga pasi zile. Pasi inatoka umbali mrefu sana, alafu inanyoshwa na inaagizwa vizuri, inakwenda imenyoka bila kupindapinda, na kwa maagizo ya ile pasi mfikie Boye, na anaichukua, ana drive, anapiga baskeli, anaangalia kipa amekaa wapi, anampelekea engo ya kulia. Tena kwa gula kushoto, kiasi kwamba hajatumia matumizi ya mguu wake wa kulia. Kiukweli tuna kila sababu ya kuwapongeza viongozi wetu. Wametuletea mtu na nusu. Kwa hiyo maradhi pale kwenye eneo la namba 9, maradhi ya pale yamemalizika rasmi. Naamini kabisa kuna Prince Dube mwana mfalme, kuna huyo hapa Andrew Boye mwenyewe anajiita Tembo. Tembo atafunga sana. Namuona Tembo sana, namuona Tembo akifanya mambo makubwa mno.
Tembo atafunga sana.
Huyu atakuja kuwa mfungaji bora.
Bwana, ngao ya jamii inafuata sasa. Umeona wachezaji wako, kuna wasiwasi Kizinga?
Hapana, mimi sina wasiwasi. Sina wasiwasi, nimeridhishwa na kiwango chao kizuri sana. Nimeona wachezaji wengi wamecheza vizuri. Nimemwangalia Musa Barakonte, hakika ni daktari wa maradhi sugu katika eneo la kati. Kiungo kwenye safu yani kiungo mkabaji.
Kiungo mkabaji. Kwangu mimi namuona kabisa huyu anakuja kutibu maradhi sugu kabisa katika eneo la kiungo mkabaji.
Watu wanamlalamikia Kizinga.
Hapana, hawajui mpira, hawajui mpira, hawajui mpira.
Wanasema mmepigwa bwana.
Hapana, wao ndo wamepigwa. Si hatujapigwa, wao ndo wamepigwa. Huyu anayekwambia kwamba tumepigwa kwa Musa Balla Conte, yeye ndo kapigwa.
Wanasema wao walimtaka Kante, nyinyi mkajua Conte.
Nasikia nikwambie kitu kimoja. Musa Balla Conte ni mchezaji ambaye alikuwa anatakiwa na vilabu vingi. Simba walikuwa wanamtaka, sawa. Pyramid walikuwa wanamtaka. Pyramid, kumbuka kwamba hao ndo mabingwa wa klabu bingwa barani Afrika. Walikuwa wanamtaka. Hawa ni mabingwa, kisima cha mafuta kule. Kwa nini wamemkosa? Umeelewa? Timu mbalimbali zilikuwa zinamtaka. Watu wengi waliokuwa wanamtaka, tena timu kubwa walikuwa waoni kiwango chake. Ana kiwango kizuri, ni mchezaji mzuri, na huyu mchezaji alichagua kuja kukaa na rais. Umeelewa? Akawaacha matajiri wanaomiliki mafuta na hela nyingi, akawaacha akaja kwetu sisi. Umeelewa? Kwa Musa Balla Conte ni mchezaji mzuri, kiungo fundi kabisa. Kiungo ambaye anakuja kutibu maradhi sugu. Yaani yale maradhi sugu unayoyajua wewe katika eneo la kiungo mkabaji anakuja kutia, kwa sababu anakwenda uvunguni. Wewe mwenyewe umemshuhudia tackling anazozipiga zile, ndio sifa yake. Anazama uvunguni, anakaba, anaokoa, anapiga mali, tunaenda mbele. Sasa huyu ndo anaitwa ni daktari bingwa wa maradhi sugu. Tulikuwa na Khalid Aucho ambaye tunamuita dokta wa mpira. Umeelewa? Lakini sasa huyu ni daktari wa maradhi sugu.
Mwamba amefurahi pale mpinzani wako. Umemwona kwanza?
Umemwona? Kolokoloni, umeona? Hawataki hata kutuona sisi wana Yanga.
Alafu wao ndo wameshadadia kwamba Conte mmepigwa.
Awache waseme. Kwani si ndo kawaida kusema? Nataka nikwambie kitu kimoja. Sasa hivi mwana Simba atafurahi. Ataona amefanya usajili mzuri, ana timu yake nzuri.
Anakusikia mwamba hapo.
Mimi bana, ukiwauliza watu ni nani anayeweza kuja kusimama mbele yangu mimi na kupata ujeuri wa kuzungumza na mimi, hawana, kwa sababu mimi sasa hivi ninavimba, najitanua kila sehemu na ujeuri. Umeelewa? Naweza nikasema tunawashukuru wale ambao watakuwa wameandaa kwamba ngao ya jamii ichezwe mchezo mmoja. Nashukuru kwa nini? Kwa sababu si uhakika ninao
Wewe Kizinga unawatamani sana.
sana. Kwa sababu miongoni mwa timu ambao hata nikiamka usingizini nikipangwa nayo Simba na wabutua vizuri tu.
Bwana umemsikia huyo?
Da, bwana mimi nimemsikia kwanza kwa majina naitwa Elia. Elia huyu ndugu yangu sana Mr. Kizinga.
Mr. Kizinga anakuambia akiamka usingizini anawatamani.
Mr. Kizinga. Ah, kabisa. Mimi bwana niseme tu kitu kimoja kwamba hawa bwana kama jinsi walivyojipanga wao, basi sisi tumejipanga mara mbili yake zaidi. Tunafahamu kwamba wao ni mabingwa, watetezi. Ili umfunge bingwa inabidi ujipange mara mbili zaidi yake yeye.
Umeona jana lakini
Mimi jana nimeona kikosi chao chote nimekiangalia, walikosekana pale wachezaji kama watatu tu ambaye ni Ibrahim Bacca na Jobu pamoja na Mudasiri na Mzize. Umenipata bwana? Lakini kwa kiasi kikubwa uchezaji wa pale Rwanda nilioangalia mimi hautakuwa na utofauti mkubwa sana kwenye ngao.
ngao ya jamii mna
Ngao ja mimi taarifa yao nimeiona, nimeipokea vizuri tena kwa furaha kubwa kwa sababu ujue kuna nyakati ambazo ukuta mchezo wa mpira wa miguu unaamua. Unaona kama mechi ya msimu uliopita Singida na sisi, mpira wa miguu ndio uliamua, lakini kwa bahati mbaya tukatolewa, mwisho wa siku wakasema kwamba tumewakimbia. Sasa mimi nipende kuambia kitu kimoja, hawa mabwana kwenye ngao ya jamii ndio watatuambia milioni 100 ilienda wapi.
Wanakwambia mara 6 mfululizo anakuja kukutandika. Uteja utaisha?
Ndugu mtangazaji, mimi niko hapo NMB, huyu bwana yuko kwenye kona
Majirani nyinyi.
kwenye ngao ya jamii. Tukifungwa tena na hawa mabwana, pikipiki yangu nauza hiyo hapo.
Kizinga. Utachukua mali hiyo Kizinga.
Nasimamia mimi, nitakuwa dalali.
Na najua wewe ni mzee wa ahadi.
Nitakuwa dalali.
Wewe mzee wa ahadi nakujua.
Taisimamia. Ndio, taisimamia.
Ulienda na fimbo kwa
Nilikwenda kwa GB 64 kuna fimbo, twenda kumcharaza, tukabeba na masufuria yote. Baadaye akaja akatoa fedha, tukamwachia vitu vyake.
Rais Mandala.
Sasa hivi Mandala ameniahidi kwamba nakuja, tunamsubiri muuza matofali wa Yanga Ibrahim Samuel. Akifika tu, kwanza alishafika.
Anunue.
Kwa hiyo nafikiri Jumatatu Mandala anampeleka, anaenda kulipia tofali la ubingwa. Yes, ahadi inakuwa imetimia.
Inakuja ya huyu sasa. Imetimia.
Ahadi itakayofuata baada ya ngao, huyu bwana hayuko mbali. Rafiki yangu, jamaa yangu, yuko mazingira haya jirani.
Jirani yako huyo.
Kwa hiyo ni vyepesi sana mimi kwenda tu na mteja, bana, pesa yote itakayopatikana Hata tukipata pesa ya matofali takriban 100 sio mbaya. Tukipata fedha ya matofali, tofali la ubingwa la Yanga, matofali hata 50 inatosha, tunauza pikipiki hiyo.
Una wasiwasi na Jonathan Sowah? Simba mweusi.
Jonathan Sowah sina wasiwasi naye, sina shaka naye kwa sababu moja kati ya wachezaji ambao tumekutana nao ni Jonathan Sowah. Mimi sina shaka na uwezo wa Sowah. Sowah ni mchezaji mzuri, ana uwezo, sawa, yuko vizuri. Shida yake yeye ni kutoka kukilinda kipaji chake kwa sababu ya kutoka kujizuia na hasira alizokuwa nazo. Binadamu tumeumbwa tofauti tofauti. Huyu ana tabia hizi, huyu ana tabia hizi. Kwa hiyo Jonathan Sowah ni mchezaji mzuri, lakini shida aliyokuwa nayo ndo kama hivyo mnavyoifahamu, hachelewi kukutia ndimu muda wote. Kwa hiyo ukisikia Sowah alianzishe, Sowah alianzishe, basi kichwa chake kishavurugwa na shangaa mnaona vurugu. Na niwapongeza sana viongozi wetu wa Yanga. Kitendo cha kuachana na Sowah, wameangalia kwanza uimara, wameangalia kwanza nidhamu, jambo lingine wameangalia usalama wetu sisi mashabiki. Usalama wetu mashabiki uko wapi? Sababu jua wakati mwingine wanachama unatakiwa ulindwe na timu pia. Ukimwangalia Jonathan Sowah, tumeshuhudia hapa KMC alichomoa mti ule wa bendera, akawa anawakimbiza watu wachome nao, akaurusha kama mkuki. Umeelewa? Haya, ukiangalia mara nyingi nimekuwa nikizungumza wachezaji wengi kutoka Ghana, wengi wanakuwa korofi. Ulishuhudia kumuona Bernard Morrison alichomoa bisibisi akana tukimbiza pale Benjamin Mkapa. Sasa na huyu kama amechomoa kijiti anawatupia mashabiki. Jesi kwa kitu cha Maria wengine si hatuna tambio.
Ndio maana mkamua mwachana naye.
Engineer ameangalia usalama wetu.
Bwana Sanga, sikia ngombe kitu moja Sanga. Ujue hawa mabwana wanatafuta sehemu ya kujifichia. Hawa wanatafuta huruma ya mchezaji. Mchezaji ashakataa mabwana muda mrefu. Hawa walitegemea kwamba labda Jonathan Sowah atakuwa anawanyenyekea. Anawalambalamba miguu. Kumbe sio. Yule pia mchezaji afu kaja hapa kutafuta, hawezi kuwa chini yenu nyie kina nani hapa mjini. Umenipata bana? Timu kubwa ambayo inafahamika nje ya mipaka Tanzania ni Simba Sports. Na wao wenyewe wanalijua, tunashukuru hilo.
Nataka twende hapa dakika moja.
Umeelewa bana?
Ulimuona Balla Conte jana?
Mimi Balla Conte bana nilimuona vizuri sana.
Tupe maoni yako, tupe maoni yako.
Mimi kusema ukweli na nukuu maneno ya msemaji wangu bora zaidi Afrika Mashariki na Kati, Dr. Ahmed Ali. Anza na Dr. Alisema hivi, kile kitabu cha orodha ya wachezaji ambao sisi tutawasajili Simba Sports, sawa bwana, aliyeenda kukiiba aliwapelekea jina tofauti na jina ambalo wana Simba kwa wanalijua. Yaani aliyewapelekea jina la Balla Conte kule Yanga, sawa bana, alikosea, angetakiwa apeleke jina nani la Alassane Conte Kante, umeelewa? Sasa yule bwana kama amekosea amewapelekea Balla Conte. Kwa mabwana bwana, narudia tena, ndugu yangu huyo hapa, tumewaingiza cha kike, wameingia kwenye 18 za Simba. Maana majamaa kwa zoea, tukifanya sajili wanatuwinda winda, wanaviza mchezo wana wewe angalia kina Pacome wakata kuja Simba, wakina Zikia wakata kuja Simba. Umenipata bwana? Sasa kile bwana hajasema, sasa tunasema safari hii ngoja.
Mliwakosaje sasa?
Yaani sasa hivi tumewaingiza chaka. Kwa mimi nisema kitu kimoja.
Sawa.
Msimu wa 2025 2026 Simba bingwa.
Mliwakosaje? 5 26. Sawa.
Simba bingwa.
Sawa.
Anasema Simba.
Simba bingwa, na naungana naye kwamba huo msimu unaosema Simba atakuwa bingwa.
Simba bingwa.
Sawa, wacha tusubiri tuone, kwa sababu hakuna nyakati ambazo nyinyi hamjawahi kuwa na timu bora, hamjawahi kuwa na timu, hamjawahi kusajili timu ambayo sio nzuri. Mnatuambia kabisa huu msimu kwa Simba hii hatari. Umeelewa? Kwa hiyo kila wakati wanasajili timu nzuri, timu bora. Umeelewa bwana? Kwa hiyo tukubaliane na wewe, wacha tusubiri kama maneno yako atakwenda vizuri kwamba Simba atakuwa bingwa.
Bingwa 2025 26.
Sawa? Hamna shida, hamna shida.
Bwana Kizinga, nataka tumalize na ile hapa.
Sawa.
Mmerudi rasmi kutoka Rwanda, timu imeshatua Tanzania hapa.
Naam.
Mmerudi na kikombe. Hii ni ishara gani mapema kabisa mnarudi na kombe? Mlianza pia South Africa msimu uliopita, Toyota Cup.
Yeah.
Mkarudi nalo hapa, mkabeba yote. Safari mmekwenda Rwanda, mmebeba, mmerudi hapa. Ina ishara gani hii?
Hii ni ishara njema, ishara njema sana. Niwapongeze viongozi, niwapongeze wachezaji kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Huu ni mwanzo mzuri, umeweza kuona kikombe cha nje ya nchi kimekuja. Hichi kikombe cha Rayo ni kikombe bora kabisa, na kupitia nafasi hii ni muombe muuza matofali wa Dar es Salaam Young Africans Ibrahim Samuel, mkurugenzi wetu, mjomba wetu, Hichi kikombe tulichokipata kutoka Rayon Day, kikombe cha kimataifa hichi, ni muombe hichi kikombe aipeleke zawadi kwa wananchi walioko mikoani, kama ilivyo ziara ya kutembea kwenda mikoani, basi kikombe hichi kikawafikie na wanayanga wote walioko mikoani, wale ambao wanakwenda kulipia tofali la ubingwa waende wakajipatie kikombe hichi kutoka Rayon cha kimataifa kutoka Rwanda, nao wakakishike, wafurahie tofali lao la ubingwa. Hii ndio timu pekee Tanzania na East Africa Mashariki na Kati ambayo inafanya vizuri kwenye kila engo. Watu wanapambana kuhakikisha wanatoa, wanalipia kila kitu. Umeelewa bwana? Kwa mimi niwaambie tumefurahi kuona kikombe hichi kimekuja na vitakuja vingi. Kwa namna ambavyo nimeiona timu, vikosi viwili, ongezeko la kikosi kuwa kipana, nimefurahi sana. Naona kuna upinzani mkubwa sana wa namba. Nikimwangalia Celestine Ecua, nikimwangalia bwana mdogo yule kutoka Tabora, nani anaitwa yule? Bwana mdogo Chikola.
Chikola.
Chikola amecheza vizuri sana kiukweli. Ni winga mzuri, akitokea pembeni, akitokea kati, ni winga mzuri. Na ili natamani sana nimuombe mwalimu wa timu ya taifa Tanzania, kama itampendeza muongeze kwenye kikosi Chikola.
Aingie pale.
Hey, sababu timu yetu ya taifa tunaiona, sio kwamba hatujui, tunaiona, tunaifuatilia, lakini kuna kila sababu ya kumuongeza Chikola pale.
Sawa sawa.
Hey, ili akaongeze nguvu. Mimi naiona timu yangu. Mimi nikwambie kitu. Yaani Yanga hii kwa namna nilivyoiona jana, hata kile kikosi cha pili ambacho Bakari Nondo anafunga goli kwa kikosi kile hata tarehe siku ya ngao ya jamii anipangie mwalimu kikosi kile. Mimi nawapiga tu kama nimewakodi hawa.
Kile kile.
Simba kwa kikosi kile cha pili, mimi Simba nampiga kama nimemkodi. Serious kabisa. Kwa sababu nikimwangalia namna ambavyo Faridi Musa alikuwa anacheza, Faridi Musa Maliki, nikimwangalia Kibwana Shomari namna alivyokuwa anazuia mijitu kule. Ah bwana we, Simba aje tu kikosi namba 2 hichi. Mimi nampiga kama nimemnunua.
Waje mapema kabisa.
Nampiga kama nimemnunua.
Bwana ujiandae kwa hilo. Nataka tuzungumze dakika moja.
Ndio bwana mkubwa.
Young Africans wamebeba kombe bwana.
Ndio. Bwana, mchezo wa jana kwanza ulikuwa ni mzuri. Ni mzuri, lakini niseme kitu kimoja. Kuchukua kombe ama bwana wasione kama wamemaliza. Ligi bado haijaanza na kunakutana kwenye ngao, bahati mbaya kwenye bahati nzuri kwenye ngao vile vipengele wamevipunguza sasa hivi. Kwa sasa hivi tunakutana directly.
Mechi moja.
Mimi bwana nimekiona kikombe chao. Of course wa jana wali deserve. Kusema kweli jana wali deserve kushinda ule mchezo wa jana kwa sababu kwa ametawala karibia asilimia kubwa sana. Nyuma, katikati, mbele, umenipata bana. Ila tu nimisema kitu kimoja, Royal Sports ni Royal Sports. Umeelewa bwana? Kule kwao wameshika nafasi ya tatu. Ya pili ni ya pili ambayo kwenye kushirikisho anakutana nani?
Ya pili.
Na Singida. Umenipata bana? Unapokuja Tanzania unakutana na mnyama mkali wa mwituni, Simba Sports Club.
Ambaye na umeshika nafasi ya ngapi?
Nafasi ya pili, it is okay.
Wote mko sawa tu.
Unakubaliana na mimi kwamba Young Africans ni bora msimu huu?
Umeelewa? Kwa msimu bado hujaanza.
Umeona kwenye mechi ya kwanza.
Mechi ya kwanza nimewakisha, siwezi kusema kwamba ni bora kwa sababu ni mechi ya kwanza, alafu usitoche bwana mkubwa. Ile ni kama bonanza ndugu yangu. Umenipata kwa mabwana wasione kama wamemaliza, ile ni bonanza, na kama ni bonanza lazima ishereheshwe. Kusherehesha lazima weke pale kombe. Umenipata bana? Kwa kuweka kombe kwao ni kama vile tu utaratibu wa timu yoyote, timu yoyote ambayo inaweza kufanya, hata hao wenyewe wanaweza kufanya kuweka kombe.
Wanakwambia kila kombe lililo mbele yao wao wanabeba.
Umenipata?
Wameanza Rwanda.
Wame?
Kila kombe ambalo liko mbele yao wao ni mwendo wa kubeba. Wameanza Rwanda wamebeba, wanakuja hapa sasa. Ngao ya jamii wanalitaka.
Sasa mimi labda nikuulize swali. Walivyoanza msimu wa mwaka jana walivyomfunga Kaizer Chiefs kule kwao, sasa kila kombe anabeba mbele yao. Walivyoingia ligi ya mabingwa, walichukua kombe la mabingwa. Na basi mashindano kama mashindano mengine. Kwa nini kombe la klabu bingwa kuchukua na liko mbele yao? Kwa hiyo niseme kitu kimoja. Maandalizi ni kujipanga. Kupanga ni kufanyaje? Ni kuchagua. Sisi Simba Sports sasa hivi tumechagua ubingwa msimu huu unaoanza. Tumechagua ubingwa. Na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia Simba Sports anachukua ndoo ya ligi kuu. Na sio ndoo tu. Yaani tunachukua ndoo, tunachukua kikombe, tunachukua sahani, tunachukua sufuria.
Vyote. Vyote, vyote.
Yaani hivyo Kizinga jiandae kwa maumivu ndugu yangu.
Sawa?
Kizinga, Kizinga, maliza na hilo bwana. Unamwambia nini sasa?
Jiandae kwa maziwa.
Sasa mimi kitu ambacho nachowaambia kitu kimoja, jipangeni, jipangeni. Mashabiki wa Simba, mimi mara nyingi sana ni rafiki zangu. Naona maumivu wanayoyapitia. Unajua sikwambie mtu, maumivu ni makubwa sana kwenye mpira pindi unapokosa ubingwa.
Alafu unaenda kupoteza mbele ya mtani wako. Maumivu huwa ni makubwa sana, mtu anaumia, pengine unaweza ukawa hujui. Ila kitu ambacho nataka niwaambie kitu kimoja, mashabiki wa Simba, kuna vitu vingi vya kuangalia kwenye timu yenu. Unaweza ukawa una timu bora, lakini kwenye mipango hauko bora, sio? Umeelewa? Mfano mzuri ni ukiwaangalia Azam. Azam kila mwaka wanasajili vizuri, lakini kwenye mipango ya kuendea mashindano hawako bora. Kwa hiyo hata wao takriban miaka kadhaa hii hawajatupa ushindani wowote kwenye maandalizi ya kuelekea kwenye huu ubingwa. Serious kabisa. Kuna vitu vingi vya kujifunza. Mfano mzuri ukiwaangalia viongozi wa Dar es Salaam Young Africans, viongozi bora kabisa kuwahi kutokea. Waangalie pindi inapotokea mchezo wa aina yoyote, wote wanakwenda kwa ajili ya kuwasapoti wachezaji, kuwaunga mkono. Uwepo wao ni dawa sana, uwepo wao ni kitu kikubwa sana ambacho kinawajenga wachezaji. Kwanza mchezaji akimuona rais yuko pale, akimuona bosi yuko pale, akimuona Alex Ngai, mkurugenzi Ibrahim yuko pale, na wengine wote, Arafati yuko pale. Yaani mchezaji mwenyewe binafsi akiona uwepo wa wale viongozi anakuwa na ile hali ya kupambana. Lakini unaipeleka timu sehemu kwenda mkoani, unaipeleka timu inaenda mkoani kucheza, alafu unakwenda na Mediali, unakwenda na Chiko. She, huu mpira, huu ni mpira unahitaji hamasa. Sawa? Kama unavyoona tunafanya hamasa kwenye timu zetu za taifa, na huu mpira wa hivi vilabu vyetu vinahitaji hamasa. Ndio maana unaweza ukawaona viongozi wanatoka hapa wanaifuata timu inakokwenda. Umeelewa bwana? Kwa mfano ukiangalia fainali ya CRDB Federation Zanzibar, ile fainali mpaka bosi amekwenda, GSM amekwenda. Yote ni kutoa motisha kwa wachezaji, benchi la ufundi, kila kitu kinakwenda. Sasa wewe unaona timu inakwenda labda kucheza Singida, anakwenda Mediali na Chiko, mwenyekiti hayupo, rais hayupo, makamu mwenyekiti sijui vitu gani, sio hawapo. Unategemea nini? Na tena nikwambie kitu, niwaambie kabisa, viongozi wao wasipoiga mfano kwa viongozi wa Dar es Salaam Young Africans kwenda inapokwenda timu, wategemee kupata kesi kubwa mno. Na nyinyi waandishi wa habari, tegemeeni kuona na kusikia madhara makubwa, kwa sababu Soa mimi namjua. Soa ni miongoni mwa wachezaji ambao sababu zilizofanya yeye akaondolewa mpaka Singida kule ni kwa sababu ya utovu wa nidhamu na kugombana. Soa akapigana sana pale Singida. Naona kabisa Soa na Ateba wakitandikana makofi kwa kambini. Mimi nakwambia kabisa utakuja kuwaona. Soa atakuja kuwavuruga kambini, hawatakuja kuamini. Sasa unaweza usipokwenda kuangalia timu, usipoungana na timu, utakuja kusikia bana mchezaji mmoja katangulia kaja Dar es Salaam, kaja nyumbani. Kwa nini? Bana umepigwa mkono, sio mchezo. Unaweza ukasikia tu watu wanafungua hata nani huko. Mandonga mtukazi na nani wanapigana huko. Kwa hiyo wanatakiwa wajifunze kutokana na namna ambavyo viongozi wa Yanga wamekuwa pamoja sana na timu, wamekuwa wako Bennett sana, inasaidia wachezaji kupambana. Huenda kidogo wanaweza wakatupa kachangamoto kidogo, walau hata kutoa sare pindi tutakapokutana. Lakini kwangu mimi kwa Yanga hii sioni sare. Naiona Yanga hii ikienda kushinda michezo yake yote, ikienda kuchukua ubingwa bila kupingwa, bila kutoa hata sare. Yaani unbeaten mimi naiona kabisa kwa kikosi hichi.
Kwa msimu huu.
Na Celestine Ecua winga, na winga Pacome Zouzoua Pedo. Namba 10 kipaji. Hatari sana.
Watalia.
Tena kilio chenyewe sio kidogo, ni kilio kikubwa mno, kilio ambacho kitawafanya warudi kule kule kwenye vurugu. Sasa hivi huwezi kusikia mangungu. Wewe unasikia?
Kizinga, tupangie kikosi cha ngao ya jamii.
Kikosi cha Ngao ya Jamii cha Dar es Salaam Young Africans, Gorini Djigui Diarra screen protector, mdaka mishale huyu. Namba 2 anasimama Israel Patrick Mwenda. Namba 3 anasimama Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe. Beki ya taifa. Namba 4 Ibrahim Bacca, namba 5 Dickson Job. Namba 6 Musa Bala Conte. Hii unaivuta kidogo. Musa Bala Conte. Menela namba 6. Namba 7 atakuwepo Pacome Zouzoua. Namba 8 atakuwepo namba 8 atasimama Mudathiri Yahya Abbas. Namba 9 utamweka Boyei. Namba 9, namba 10, namba 10 pale atakuwepo Mohamed Doumbia. Namba 11 utamaliza na Celestine Ecua. Ya, huku Max nimemweka benchi eh. Utamaliza nao hapo kwanza.
Shukrani Kizinga.
Bana, asante sana. Hicho kikosi Simba sina.